Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Exclusive kupitia Rick Media, niko na brother RAMMY GALIS leo katika utoaji wa tuzo za Juni 2019 hapa Millennium Tower jijini Dar es Salaam. Tunaongea naye mambo mawili matatu akiwa kama judge ambaye alikuwa usiku wa leo. Bwana, mambo vipi bro?
Poa sana, mambo?
Fresh, uko poa?
Fresh sana.
Hongera sana kwanza kwa kuwa judge leo hii, wasomi wamekuchagua kuwa judge.
Nashukuru sana.
So far hiyo nafasi kwako umeipokea, uliipokeaje kwanza for the first time unaambiwa?
It was great kwa sababu kwanza I believe in talent because I'm an artist, lakini pia mimi ni mwanachuo na niliwahi pia kushiriki katika hafla mbalimbali za vyuo. So this is not my first time kushiriki katika hafla za vyuo. So it's a good thing, it's a good idea, it's a good privilege kwa watu wenye vipaji.
Tuzo zimetolewa sasa, kwa upande wako umezionaje tuzo hizi za Juni 2019?
Oh, it's really good thing. Unajua mtu anapokuwa anafikiria kuwa mtu fulani, things like this inakuja kum back up, inakuja kumpa memory, inakuja kumpa way forward kujua kwamba anaweza. So nimeona wasanii walikuwepo wengi, lakini tunao wachache ambao wamepewa tuzo, lakini pia hii itakuwapa wao fursa mbalimbali kwa sababu hapa leo wameanza kufungua milango yao ya kuonekana.
Tunaona umempa promise hapa moja kati ya ni mshindi, yes, kushiriki katika tamthilia ya Huba. Imekuwaje kupata hiyo nafasi kwanza na nini kupitia Rick Media hapa watu waweze kufahamu zaidi?
Before kuja hapa niliuliza management yangu kwamba mimi nimealikwa katika hafla ya wanavyuo, lakini naenda pia kutoa tuzo na kujaji waigizaji. So mimi kama RAMMY GALIS nafanya kazi katika mashirika yenu, mnaniahidi nini kwa hawa wasanii? Kwa hiyo MultiChoice walijitokeza, management ya Maisha Magic Bongo wakasema mshindi katika hiyo category basi lazima atatengenezewa platform au panel ya kwanza kuonyesha kipaji chake kupitia tamthilia ya Huba, tamthilia pendwa, tamthilia ambayo inazungumziwa sana sana mjini mwetu na nchi yetu Tanzania.
Kuna kitu ambacho umekizungumza leo hapa ambacho kiukweli sijawahi kusikia popote, na naamini pia kama ulivyosema haujawahi kusema popote pale kwenye maisha yako kwamba ulishawahi kufungwa kwa sababu ya kesi ya utakatishaji fedha, si ndio? Tulikuwa tufahamu hivyo. Ni kwa nini leo hii umeamua kusema huu kweli ambao umekuwa umejificha kwa miaka mingi sana kwa Watanzania wengi ambao wanakufahamu?
Wanasema history hurts. Kwa hiyo sikuwahi kupenda historia yangu, lakini pia sikuwahi kupenda kuona kitu nitakachokizungumza either watu wengine wanaweza kakichukulia ndivyo sivyo, lakini pia nimekizungumza ili kuwapa moyo, kuwapa hamasa, kuwapa watu muono wa mbali, kwa sababu mimi nilikuwa mfanyakazi wa benki, lakini pia nimesoma, lakini pia nimegraduate degree, lakini leo nimekuwa mwigizaji. Kwa hiyo hata ile elimu yangu ambayo niko nayo siitumii tena, lakini kipaji imekuwa sehemu ya kuokoa maisha yangu. Kwa hiyo hapa nilikuwa nimewapa historia kidogo ili niweze kuwa inspire. Ni inspiration story ambayo niko nayo mimi siku nyingi, lakini nilikuwa natamani kila mmoja asikie ili mradi awe inspired kupitia story yangu.
Hautegemei sasa kuiweka katika filamu hiyo historia yako ya nini na nini?
Acha iwe siri basi.
Haina shida bro. Thanks for your time.
Sana.